Na natamani zaidi kufahamu mengi kuhusiana na Omari ambaye ni mdogo wake na Mbosso. Unajua kuna vitu vingi bado unajiuliza na majibu yake ni kuyapata hapa hapa kupitia Bongo Touch. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wakati nampata kijana nilipewa pia namba yako wewe, niliwasiliana na wewe pia. Unaweza ukatusimulia kidogo kijana umekutana naye vipi? Mazingira yalikuwaje mpaka na wewe ukaamua kumpokea?
Sa huyu kijana huyu alitoka kwao Kibiti, akadai kuwa anatafuta kazi ya kufanya, akaniambia kuwa hapa mjini hana kazi na ametoka Kibiti. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nimpokee ili niwe naye hapa, lakini akaja ananiambia anamtafuta kakake ambaye anaitwa Mbosso. Nikamwambia sawa, wewe kaa ofisini kwangu hapa, endelea na kazi, ukiwa unafanya kazi huko namtafuta taratibu. Ndio pale nikawa naye.
Kwa upande wako wewe, kwa nini ulimwamini?
Nimwamini kwa sababu huyu ni kijana mwenzangu, pia naye anatafuta maisha kama mimi ninavyotafuta maisha. Umeona? Ndio maana sikutaka kumkatalia.
Labda changamoto gani ambazo alikusimulia mpaka zikakugusa wewe ukaona da, acha tu nimchukue kijana nikae naye nifanye naye kazi?
Unajua changamoto kubwa katika vijana ambao mimi huwa inaniuma sana, kijana yoyote akiniambia kuwa hana kazi, kwa sababu kazi ndio ni msingi wa maisha. Na kijana endapo kama hana kazi anakuwa yupo katika wakati mgumu sana. Umeona? Kwa sasa alivyoniambia hana kazi na mimi na nafasi ya kazi hapa, sikuwa na budi ya kumkatalia, ndio maana nikamkubalia ili niwe naye. Umeona?
Okay. Sawa. Toka umeanza naye kufanya naye kazi, labda kuna vitu ambavyo vyovyote vilitokea ukaona huyu kijana ni mzinguaji au ni kijana wa aina gani kwako wewe toka umempokea?
Hapana. Yaani toka nimeanza kufanya naye kazi sijawahi kuwa na tatizo naye, tatizo lolote. Na katika kazi zetu hizi uaminifu ndio ni kitu cha kwanza. Sababu kwenye kazi, kwenye gari kama hizi hapo unakuta watu wanaacha pesa zao, kuna vitu vyao vya thamani, umeona. Sasa toka nimeanza kufanya naye kazi hakijapotea kitu hata kimoja. Kwa hiyo yuko vizuri tu, mimi namwamini.
Labda watu ambao wanawazunguka hapa toka umeanza naye kufanya naye kazi mpaka leo hii walikuwa wanasema nini? Kwa sababu muonekano wake anafanana kweli na Mbosso, vitu gani hasa walikuwa wanasema?
Ni kweli wengine wanasema kweli anafanana na Mbosso, na kweli dogo ukimwangalia anafanana na Mbosso. Umeona? Labda yani kikubwa tu dogo yuko vizuri, yani yuko vizuri na anafanana kweli na Mbosso. Yani kwanza mimi mwenyewe alivyoniambia kwamba kakangu ni Mbosso, sikukataa, nikaamini moja kwa moja, asilimia zote 100.
We kama kijana ambaye umempokea na umesema kwamba huwa unaguswa sana na kijana akiwa hana kazi, una kitu gani haswa cha kujaribu walau kumshauri ambaye sasa ni kaka yake Mbosso?
Okay. Ye dogo aliniambia kuwa ana kipaji cha kuimba, na kweli ana kipaji cha kuimba, anaimba vizuri na pia hata zile cover anaimba vizuri, tunaita cover zile. Yani ni mwepesi sana wa kunasa nyimbo ya wasanii. Nyimbo yoyote hata kama inatoka leo, yeye anaishika. Kwa hiyo ina maana ni kipaji kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo sasa namwambia akomae tu na kipaji chake, kwa sababu Mungu huwa na njia zake, na maana labda ndo njia yake ya kutokea kimaisha. Yeah.
Kitu gani pia unaweza ukawashauri Watanzania ambao labda wanamtizama kupitia Bongo Touch, kitu gani ambacho hasa, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakisema labda anadanganya, kuna wengine wanaamini kweli. Wewe kama bosi ambaye ulimpokea, kitu gani hasa ambacho unaweza ukatushauri?
Kikubwa mimi nachowaambia Watanzania kuwa tujaliane. Kikubwa tujaliane, afu pia tusaminiane na tupendane pia, kwa sababu pasipo upendo huwezi ukamjali mwenzio. Utamwona tu ni takataka. Umeona? Kikubwa tu ni upendo wa kujaliana, ndio hicho kikubwa nachowaambia.
Na kazi yako umeanza hapa ina muda gani sasa?
Mimi toka nimeanza kuosha magari sasa hivi na muda wa mwaka wa 5 sasa hivi. Yeah.
Kwa watu ambao hawajaifanya hii kazi na wanatamani kufanya hii kazi, unaweza ukawapa faida na hasara kidogo wakaweza kufanya hii kazi na wenyewe, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimchukulia poa sana mtu ambaye anafanya kazi ya uoshaji wa magari.
Hapana, unajua kazi ni kazi.
Kama kweli kazi yoyote la kuingizia pesa ya halali, unaweza kulisha familia, unasaidia ndugu, jamaa na marafiki, hiyo ni kazi nzuri, kwa sababu huwezi ukadharau kazi ambayo inakupa kipato, kwa sababu kazi yoyote ulionayo lazima iwekee malengo. Umeona? Na malengo tulionayo, malengo totofautiana. Mwingine malengo yake atamani kazi ni inipe malengo pale nijenge nyumba, au inipe malengo pale ninunue gari. Kwa hiyo malengo totofautiana. Mwingine malengo yake anasema mimi kazi yangu nikipata hela zangu mimi naenda kuonga, kwa sababu naye ni malengo yake. Umeona? Kwa hiyo sasa malengo totofautiana. Kazi yoyote lazima ifanye kwa malengo ili ufikie hatua.
Na unaweza ukatuibia siri, labda kuna siku yoyote uliwahi kufunga kiasi kikubwa cha pesa hesabu yako kwa siku nzima mpaka mwenyewe ukasema hii kazi siachi?
Kwa siku game likichanganya hapa huwa napiga mpaka 30,000 40,000. Ila kazi kama ikiwa kawaida tu siwezi kukosa hela ya kula, kama shilingi 10,000 15,000 siwezi kukosa hela ya kula.
Bana, tunashukuru sana kwa time yako na nikwambie tu endelea kusubscribe kwa sababu update nyingi tutaendelea kukuletea kuhusiana na kijana Omari ambaye ni ndugu yake na Mbosso mdogo wake. Kama alivyotuambia ana vyeti pia vya kuzaliwa, lakini pia ana picha ambazo alikuwa naye toka utotoni. Kwa hiyo zote hizo tutakuletea hapa kupitia Bongo Touch. My name is JS, JS ndio jina langu and always Bongo Touch is my family. Labda kuna watu wengine ambao hawakuamini kama we ni mdogo wake na Mbosso hapa kijiweni kwako ukiwa unafanya kazi.
Mimi ninachofahamu wote wananiamini, lakini sijajua sasa ndani ya mioyo yao. Unajua mtu anaweza akakuonyesha taswira fulani kwa nje, lakini ndani ukashindwa kujua kitu anachomaanisha. Lakini kwa taswira nje mimi naamini kabisa wote wanaamini kwa leo ndugu yangu, lakini kwa mioni mwao sijajua, kila mmoja na yake katika hii dunia. Ndio.
Okay, sawa. Na labda ni biashara gani sasa ambayo unatamani kufanya mbali na kufanya kazi hii ya kuosha magari?
Kwanza kutokana yani kibiashara, mimi natamani sana nifanye biashara ya kwangu mwenyewe, yani nimiliki biashara ya kwangu mwenyewe, nijue naendeshaje, ya kitu kama hicho.
Sawa, mtazamaji wa Bongo Touch, kama nilivyokuambia tunakupa kile ambacho unastahili kukipata. So acha tuzungumze na watu mbalimbali hapa kijiweni kwake Mbosso. Kijana Omari, nimezoea kumuita Mbosso, mdogo wake na Mbosso.
Tutapata mengi zaidi kupitia hapa kijiwe chake ambacho anafanyia kazi. Tutazungumza na yule bosi hapo. Tunamaliza tunasema.